أما بعد، يقول ربنا سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين. فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Maashara alhadirin, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, mwalimu wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiukweli hatuna budi kuziregesha shukrani za dhati si kwa mwingine bali kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema alizotuneemesha nazo, ikiwa ni miongoni mwa neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuumba sisi ni wanadamu, kiumbe ambaye kwamba amepewa uongozi kuongoza viumbe wengine wasiokuwa yeye. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, si kawaida katika msikiti huu kusimamishwa darsa baada al-maghrib, lakini kwa matukio ambayo kwamba tuko nayo ndani ya mwezi wetu mtukufu wa Rajab, basi ikawa ni amri ya kukieleza kisa maarufu cha Israi na Miraj ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wameibuka watu wanaozungumza kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume ambaye kwamba hakuwahi kuwa na miujiza katika umri wake. Tangia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa na ile miaka au ule muda ambao kwamba ameishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaitakidi wao katika nafsi zao kwamba Mtume Muhammad ni mtume ambaye kwamba hakuwahi kuwa na miujiza. Sasa ikiwa watu sampuli hii wapo, hebu wajaribu kutuazima masikio yao japo kwa dakika chache tu, wapate kusikia baadhi tu ya ile miujiza ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya. Imekuja katika hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu, na si hadithi hii tu, zipo hadithi nyingi ambazo kwamba ni mutawatir, hadithi ambazo kwamba zimekuwa sahihi mno, zinazoeleza miujiza aliyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa hadithi hii ya Anas bin Malik radhiallahu anhu anatuambia ilifika wakati mmoja salatu al-asr, na lile eneo walilokuwa kukawa hakuna maji ya kutawadha. Wakamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, imefika zama za alasiri na hatuna maji, tutatumia mbinu gani sisi ndio tutawadhi tuiwahi salatu al-asr kwa jamaa? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagiza chombo hicho kina, hebu nileteni chombo. Kweli chombo kikaletwa, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka vidole vyake ndani ya kile chombo, kisha maji yakaanza kutiririka min aswabi nabii sallallahu alaihi wasallam, inayotoka katika vidole vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa maji yalikuwa yanatoka wapi au kuanzia lini vidole vya mwanadamu vikawa vyatumika kama mifereji? Wale wanaomzungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe ambaye kwamba hakuwa na miujiza. Hebu sasa hivi watuambie tanki la maji lilikuwa wapi ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lafanya vidole vyake vyatoa maji? Wao wanawataja mitume wengine na manabii wengine wanaowajua wao, lakini wanapomtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasema ni mtume ambaye kwamba hakuwahi kuwa na miujiza.
Na zipo hadithi nyingine mfano wake. Kisha maji yamejaa katika chombo, anawaambia masahaba, hayya ila alwudu wal barakatu min Allah, haya njooni mtawadhe na baraka zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi huyu sahaba anasema kwamba yale maji mimi niliyanywa kwa wingi kwa sababu ya nini? Ya lile neno alilozungumza Mtume kwamba wal barakatu min Allah, na baraka zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni baadhi ya ile miujiza ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kuifanya machoni kwa watu, hususan masahaba wake. Lakini muujiza mkubwa uliokuja kufanyika ni hadithatul Isra wal Miraj, ni kisa kizima cha Isra na Miraj, muujiza ambao kwamba hajawahi kufanya mtume mwingine isipokuwa ni yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanatuambia kwamba Isra ni safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari ya usiku, bi maana sara. Waarabu wametafsiri hili neno kwamba sara amekwenda usiku. Sasa al-Isra, safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia msikiti wa Haram katika mji wa Maka, Baitul Haram, kupelekwa mpaka Baitul Maqdis nchini Palestina, nchi ambayo kwamba sasa hivi kuna tifuka vumbi, kuna damu za mwagika kwa ajili ya watu kutetea Uislamu. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Isra ni safari yake ya kuanzia Maka mpaka Palestina. Kisha sasa Mi'raji ni safari inayoanzia pale Palestina ila ma fawqa sidratil muntaha, mpaka kuvuka uwingu wa saba kuingia mpaka ndani zaidi. Hii ndio tunaita Mi'raji. Sasa imekuja katika hadithi an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, imepokewa hadithi kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anatuambia kwamba jaa Jibrailu wa Mikailu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati mmoja alikuja Jibrili pamoja na Mikaili kumjia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahtamaluhu, wakambeba wakamchukua wakampeleka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ila bi'ri Zamzam, mpaka kwenye kisima cha Zamzam. Bado hapa ni nchi au katika mji wa Maka. Kisha akatamka Jibril kumwambia Mikaili, ya Mikail, itini bitistin min almai kaima ughasilu qalba Muhammad, ewe Mikaili, hebu niletee kitasa cha maji nipate kutoa moyo wa Mtume Muhammad ni ukoshe. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanyiwa operation hapa kwa mara nyingine. Mara kwanza kufanyiwa kitendo kama hiki ni wakati wa zama zile akiwa kijana mdogo, wakati akiwa malishoni na rafiki yake Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq. Mara ghafla akamjia Jibril, akampasua kifua, akamuosha, akamuondosha zile dhilli na hikdi, kila kitu na kila aina ya uchafu. Kisha moyo wake sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukajazwa ilman wa hilman wa yaqinan wa islaman. Sasa mara ya pili ikawa ni katika tukio hili la Israi na Miraji ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mikail akaenda akaleta kitasa cha maji, moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukatolewa na Jibril, ukaoshwa na kuondolewa zile hikdi, zile dhilli na kila uchafu ukatolewa. Kisha yakaagizwa maji mengine, ukaja ukaoshwa tena na tena moyo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema faamlaat, kisha kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kikajazwa hilman wa ilman wa islaman wa yaqinan. Kifua cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kikajazwa hilmi na iman, kikajazwa ilmu, kikajazwa ndani yake Uislamu na ukweli, vyote vikajazwa ndani ya kifua cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya muda mchache, thumma utiya bilburaq, akaletwa kikaletwa kipando, yani ni mnyama jina lake wanamuita Buraq, ambao Tukija katika zama tulizo tutaita gari, ndege, lakini huyu alikuwa ni mnyama, jina lake wanamuita Buraq. Wal Buraq, ili neno Buraq ama jina Buraq ni jina linalotokana na neno barqun. Barqun ikiwa na maana yake kwamba ni ile radi au ule umeme mkali. Wakati ile mvua kali yanyesha kwa tokea umeme na ngurumo na zile radi, sasa ule umeme ule ndio tunauita barqun. Sasa mnyama huyu amepewa jina la barqun, jina limefananishwa na umeme. Kwa nini jina lake lifananishwa na umeme? Kwa sababu umeme una haraka, yaani katika kutoka umeme kutoka hatua moja kuelekea hatua nyingine, umeme una haraka kuliko kila kitu. Unatuambia wenye kusema kwamba umeme unasafiri haraka mno kuliko sauti. Yaani sauti ikilinganishwa sauti na umeme, basi umeme uko spidi kuliko sauti. Kwa hiyo mnyama aliyetumika kama chombo cha usafiri alikuwa ni Buraki. Yaani mnyama huyu alikuwa ni barki katika kusafiri kwake. Wamemsifu wanawavyuoni wanasema kana yadau hafiratahu fi muntaha safari, fi muntaha basarihi. Yani huyu mnyama pale anapotizama pale mwisho wa macho yake, yani lau wewe ukitizama waona Nairobi, basi pale ambapo kwamba macho yako yanatua ndio miguu yako inapotua. Sasa mnyama huyu kwa kasi aliyokuwa nayo, pale anapotizama ndo anapokanyaga. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anabebwa na mnyama ambaye kwamba usafiri wake ni barqun, yani kama umeme mwendo wake. Anapelekwa masafa marefu mno kiasi ambacho kwamba lau kama sio Buraki, labda tujiulize katika safari hii Mtume sallallahu alaihi wasallam angalimkosa Buraki, bimaana hii safari ingelimchukua muda mrefu kufika Baitul Muqaddas. Kisha Mtume akawamuuliza Jibril, atadruna kam masafatan baina samai was sama, hivi nyinyi mnasema mnanipeleka Baitul Maqdis, kisha baada ya kunifikisha Baitul Maqdis munipeleke ila ma fawqa sidratul muntaha. Hivi mnajua ni masafa gani yaliyoko baina ya mbingu moja mpaka mbingu nyingine? Mbingu ziko saba. Kisha munitoe katika mbingu hii munipeleke mbingu hii. Hivi mnajua ni masafa gani yaliyoko katika mbingu moja kwenda mpaka mbingu ya pili? Jawabu lake liko katika hadithi iliyopokelewa na Abbas bin Abdul Muttalib, anasema bainaha wa baina samai al-ukhra masafata 500 sanata, masafa yaliyoko baina ya mbingu moja kuelekea mbingu nyingine yamepigiwa mfano kwa mtu anaweza kutembea takriban mwendo wa miaka 500 na bado hajafika. Takriban mwendo wa miaka 500 na bado hujafika kule unakokwenda, haijakadiriwa kiwango kamili kiwango gani. Sasa wewe labda katika umri wako umeishi miaka 40, miaka 50, miaka 60 au 70, hata 100 kufikisha. Sasa unaambiwa utembee mwendo wa miaka 500 ili utoke katika mbingu hii kuingia katika mbingu hii. Ni masafa marefu, lakini angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika urefu wote huu, angalia Mtume ametumia muda gani? Amekwenda bi aqalla min tarfati ain, amekwenda kwa uchache, kwa muda mchache. Ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema lailan asra biabdihi lailan, Mwenyezi Mungu amempeleka mja wake usiku. Angalia kilima cha lailan kimetumia, hakusema al-lail, hakutumia alif na lam, alitumia lailan, bimaana ni kipande kidogo au ni usiku, ni muda mchache mno aliotumia katika masaa ya usiku kwenda safari ya Isra na Miraj. Kisha haijaishia hapo tu, bado ule ule usiku aliotumia kwenda ndio usiku ule ule aliotumia kurudi katika nchi ya Maka. Sasa ndugu watukufu wa Islam, aliletwa Buraki na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda na safari ikaanza. Lakini tusisahau katika lengo la safari hii Mwenyezi Mungu amelitaja lengo hili ndani ya Qur'an akisema linuriyahu min ayatina. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Yani sisi twampeleka mtume kumtoa nchi ya Maka kumpeleka Yerusalemu nchini Palestini, kisha tumtoe Palestini tumpeleke mpaka kuvuka uwingu wa saba ndani. Lengo letu la safari hii yote nini? Linuriyahu min ayatina, ili tupate kumwonyesha baadhi tu ya ile miujiza yetu tuliyokuwa nayo. Linuriyahu min ayatina, ili tupate kumwonyesha huyu Mtume Muhammad baadhi tu ya miujiza michache ambayo kwamba tulikuwa nayo, hatumuonyeshi yote, baadhi tu. Sasa katika safari hii, madhara an-nabii sallallahu alaihi wasallam, aliona nini mtume katika safari hii? Tuambiwa kwamba njiani bwana mtume sallallahu alaihi wasallam raa aqwaman, aliwaona watu yazrauna wa yahsuduna fi hadha al-yawm wa kullama hasadu adat kama kana. Yani mtume aliwaona watu wakiwa mashambani wanalima na kulima yale mazao, kila wanapovuna wakiyaondoa yale mazao hubaki pale. Ikiwa ni hindi amelitoa katika ule mti wake akaenda nalo pale, kuna mia lingine linaendelea. Akishakuja kulichukua lile pale, kuna mia lingine inakuwa ni hali ya kuendelea. Kila ambacho anakivuna kinarudi tena pale pale kwamba kimetolewa. Sasa tuambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuliona hili jambo yeye likamfurahisha, akamuuliza Jibril alayhi salatu wassalam, ma hadha ya Jibril, ni nini hiki ninachokiona? Man haula, hawa ni kina nani ambao kwamba wanavuna na kila wanachokivuna kinarejea tena upya pale pale kilipotoka? Akaambiwa haulai almujahiduna fi sabilillahi min ummatika ya Rasulullah, hawa ndo watu mujahid, hawa ndo wale watu wanaopigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo nayoyaona kwa wanachukua kitu wakienda kukitumia, wakifika pale kuna kingine kimemea, hayo ndo malipo yao, hayo ndo atakuwa malipo yao siku ya Kiyama. Lakini sasa leo hao tunawaita mujahid, leo hili neno la mujahid watu wengi wanaliogopa mtu kuitwa mujahid, kwa sababu neno mujahid limetokana na neno jihad. Sasa mtu akisikika kwamba mtu fulani yule ni mujahid, mtu fulani yule apenda sana mambo ya jihad, wanamuita ni mwanamgambo, ni terrorist, ni Al-Shabaab, ni Al-Qaeda, ni Boko Haram yule. Sasa mtu kuitwa mujahid, hili neno wanaliogopa kwa sababu ya nini? Limefungamanishwa na habari za terrorist. Lakini umeambiwa mujahiduna fi sabilillah, kwa ajili ya wapigana jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jihadi ziko nyingi, si lazima ukashike mapanga, si lazima kuwe na mambo mengi ya kupigana, kumwaga na damu. Jihadi ziko nyingi za kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akaendelea na safari, anatuambia faraa aqwaman. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona watu turdahu ruusuhum bil jibali wa kullama rudhat adat kama kanat. Akawaona watu Mtume sallallahu alaihi wasallam vichwa vyao vinapondwa na kupondwa, na kila wakati kile kichwa kikipondwa, yani bimaana kile kichwa kimepondwa kikawa uji, kisha baadaye Mwenyezi Mungu anakirejesha na kinarudi upya tena, kikapondwa tena, kila kikipondwa kinarudi upya, kinapondwa, kinarudi upya, kinapondwa, inakuwa ni hali ya kuendelea. Akasikitika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Jibril, waman haula, na hawa nao ni kina nani? Naona vichwa vyao vinapondwa na kupondwa, hawa nao ni kina nani? Akaambiwa haulai qaumun min ummatika ya Rasulullah, hao ni watu miongoni mwa umma wako ewe Mtume Muhammad, watu ambao kwamba kanat ruusuhum tatakasalu an salawati almaktuba, watu ambao kwamba kwa kifupi ndo wavivu wa swala, vichwa vyao vimetawaliwa na uvivu wa swala. Imeadhiniwa msikitini, hayya ala sala, hayya ala alfalah, Wacha nimalize kucheza kadi ya mwisho nitaenda msikitini kuswali. Acha kwanza niongee na huyu mtu kisha nitakwenda zangu kuswali. Yaani shughuli ameziweka mbele kuliko swala. Muda huo huo alfajiri inaingia, anasikia adhana. Jana salatu al-isha ameikosa kwa sababu ya nini? Anataka kuzungumza na mtu. Katamaki amesahau. Ikishaingia alfajiri anasikia muadhin msikitini anasema salatu khairu minan naum. Yeye ndio kwanza analifuta lile shida, anasema nini? An-naumu khairu minas salat. Anang'ang'ana muadhin katika kumkumbusha bwana, swala bora kuliko huu usingizi unaolala. Yeye anamwambia huu usingizi ndio bora kuliko hiyo swala unayozungumza wewe. Hawa ni watu ambao kwamba tatakasala ni salawati al-mafruḍa, vichwa vyao vitapondwa na kupondwa na kupondwa kwa sababu ya nini? Ya ule uvivu wa swala. Upande mwingine pia kwa mama zetu na dada zetu na wanawake wote kwa jumla, mwanamke ye kila kukicha asubuhi atakwambia yeye ana dharura. Kwa nini upendi kuswali? Mimi siku hizi siwezi, kwa sababu niko katika siku ambazo kwenye daura tuliyaumia, niko kwenye siku ambazo kwamba siruhusiwi kuingia msikitini. Akimaliza daura tuliyaumia usema mimi ni hamili, sasa hivi mimi nina mimba, siwezi kuingia msikitini, siwezi swali. Akibeba mimba miezi 9, akimaliza, ukimuuliza kwa nini swala, atakwambia mimi mutanafis, maadhura, mimi nina nifasi sasa hivi siwezi kuswali. Akishamaliza kuwa na nifasi hiyo, hizo siku kadhaa zilizokuwa nazo, atakwambia mimi nanyonyesha, maadhura vile vile. Akimaliza mambo ya kunyonyesha atakwambia sasa hivi mimi nina mimba tena, maadhura siwezi. Sasa kila siku unakuwa ni mtu wa dharura, dharura, utaswali lini? Sasa watu kama hawa turdahu ruusuhum biljibal wa kullama rudhat adat kama kanat, vichwa vyao vitapondwa na kupondwa na kupondwa, na kila wakati vikipondwa kurejeshwa vikawa tena na kupondwa, ikawa ni hali ya kuendelea, ikawa ni adhabu miongoni mwa adhabu watakazozipitia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari, thumma raa aqwama, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona watu ambao kwamba tuqradu alsinatuhum bimaqaribin min hadid, watu ambao kwamba ndimi zao zinakatwa kwa makasi ya chuma, yani ule ulimi unapotoka ukatwa na makasi ya chuma, kisha Mwenyezi Mungu akufanya mrefu tena ukakatwa tena, ukishakuwa mfupi unarefushwa unakatwa tena, inakuwa ni hali ya kuendelea, hii ni hali isiyokoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Maalim Jibril, anamuuliza waman haula, na hawa nao ni kina nani hao ambao kwamba ndimi zao zinakatwa? Akaambiwa haula ni khutabau fitna, hawa ndo wale wanaohutubu fitna, hawa ndo wale makhatibu wa fitna. Yani hawana kazi nyingine nzuri wanaoipenda wao zaidi ya kuwagonganisha watu wawili wanaoelewana. Yani akishawaona watu wawili, marafiki wawili wanaoelewana, wakakaa pamoja wakacheka, kwake yeye la mkera hili, anaona hili atafute sababu, atafute kerokero zinazoweza kuingia pale katikati, watu hawa pate wana chuki, wasielewane, ndo haja yake. Yani kwa tafsiri nyingine kwamba ana haja ya kuwagonganisha watu wawili wanaoelewana. Sasa kwa kitendo hiki wanachokifanya, ndo ndimi zao zinatiwa adabu, zinakatwa kwa makasi ya chuma. Kwa watukufu wa Islam, yamekuja makemeo kwamba haya mambo tukomeke nayo, kwa sababu hii si adhabu tu, kuna adhabu zingine nyingi za watu kama hawa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda akawaona watu, butunuhum kalbuyuti au aljibal, matumbo yao ni makubwa, yamefananishwa na majumba au majabali. Yaani mtu tumbo linamwangusha kwa sababu ya nini? Ni kubwa. Tumbo ni kubwa kuliko kimo chake yeye mwenyewe. Sasa kila anapotembea lile tumbo humwangusha, sababu ni refu tumbo kuliko kimo chake yeye mwenyewe. Ule urefu aliokuwa nao ni mfupi kuliko lile tumbo lilivyokuwa refu. Sasa wanalalamika, wanamwambia ya Rabbi, la tuqimi saa, hebu kiama kija haraka haraka, kisimamishe kiama haraka haraka, Tuondoke, tupate kuondoka, hizi adhabu tunazozipitia kwa sasa hivi zipungue. Mtume akawasikitikia, anamuuliza Jibril, waman haula, hawa nao ni kina nani hawa? Jibril alayhi salatu wasalam anamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia haulai akalatu riba, hao ndio walaji wa riba, hao ndio wale wanaokula riba. Kila kitu kwa wao ni riba, mali zao mpaka wake zao ni riba, yaani kila kitu chao katika maisha yao walioishi hakikukuwa kile kitu wala hakikutengea kitu chochote isipokuwa kimetokana nini? Na riba. Sasa tupige mfano na maisha tunayoishi sasa hivi. Ile benki yenye interest, ni benki yenye faida nyingi ndio inakimbiliwa sasa hivi. Mtu anajisemea katika nafsi yake kwamba nikiweka shilingi 100,000 katika benki hii, natarajia baada ya miezi miwili au baada ya mwezi mmoja itakuwa ni pesa imezaana na kuzaana. Wallahi, katika maisha tuliyoko sasa hivi tumeingizwa katika masaili ya riba bila sisi wenyewe kutaka, bila kujua umeingia katika riba, ndio ushaingia tayari kwa vitu vidogo vidogo ambavyo kwamba hatutarajii kwa riba. Riba ni haramu, imeharamishwa. Si bure Bwana Mtume swalla sallama akaiona katika safari yake hii ya Israi na Miraj. Na riba ni haramu. Leo mtu ukishamwambia jambo fulani, wacha hili ni riba, hili usifanye, atakwambia wewe bwana utakufa maskini, wewe kila kitu kwako haramu, kila kitu wewe utakufa maskini. Amesahau kwamba laana Allahu riba wa akilahu wa mukilahu wa katibahu wa shahidahu. Mwenyezi Mungu ameilaani riba, akamlaani na mlaji wa riba, akamlaani na mwandishi wa mikataba ya riba, akamlaani na yule shahidi mwenye kushuhudia miamala ya riba pindi inapofanyika. Ni shahidi huyu hajashuhudia, ameshuhudia lakini hajahusika kwa jambo lolote, ameshuhudia tu, na bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nini? Amemlaani. Kaifu wewe ambao kwamba ndio mhusika mkuu wa hilo swala la riba. Leo watu wanakimbilia benki ambazo kwamba ziko na faida kubwa. Kumbe siku ya Kiyama ni watu ambao kwamba watakuwa na machungo makubwa kiasi kwamba wao wenyewe hawajiwezi, wanatembea wakianguka, wanaomba msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na riba ni miongoni mwa yale madhambi saba ambayo kwamba yanamfanya muumini asiingie peponi japokuwa pepo yaitizama mbele yake. Riba ni miongoni mwa yale madhambi saba. Leo mtu riba ndio maisha yake, ndio uhai wake, pasina riba hamna lolote analoweza. Thumma raa aqwaman, safari ikaendelea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona watu, baina aidihim lahmun nadhijin tayyib wa lahmun khabithin nayyin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona watu ambao kwamba watu hawa mbele yao kuna vyungu viwili, ndani ya vile vyungu kuna nyama. Yaani chungu cha kwanza zile nyama zake nzuri zimepikwa kwa ufundi fulani, zavutia, zamtia tamaa mwenye njaa, zina kila aina ya ufundi ambao kwamba umetumika katika kuzipika, tofauti na kile chungu kingine. Nyama zake mbaya, mbovu, mbichi, zanuka uvungu, zatoka mapozi na kila aina ya uovu. Lakini maajabu walikuwa wakiyafanya mabwana, wanaacha hizi nyama nzuri zenye kuvutia, wanafuata zile nyama mbaya. Tena wanapigana hasa kwa ajili ya nini? Kila mtu atafuta kipande kidogo tu apate kutabaru kipande kidogo cha nyama mbaya. Tena wanakula aklan lamma, wanakula mlo fulani, mlo wa pupa hivi, kuonyesha watu kwamba ni tamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, waman haula, na hawa nao ni kina nani hawa? Akaambiwa hao ndo wazinifu, hao ndo wale wazinifu, tabia ambayo kwamba hivi sasa katika mgongo wa ulimwengu tabia imeenea, ndio sifa iliyokithiri katika mgongo wa ulimwengu. Lau utampata mtu amezaliwa maisha yake yote ameyaishi mpaka amefariki, hajahusika na masaili ya zinaa, ima kwa makusudi, basi ni mmoja kwa mia, ni mmoja katika mia na ni mia katika elfu. Sasa Mtume swalla sallam anaambiwa hao ndo wazinifu, tena wazinifu waliobobea, wazinifu walioko katika ndoa. Ni mume ameoa mke, anamwacha mkeo wa halali aliomoa katika ndoa ya kisheria, anakwenda kutafuta mwanamke wa nje kimada.
Kwa ajili ya nini? Sio kwamba kwa ajili ya wakae tu wapige story, wakae tu, hapana, amemtafuta kwa ajili ya kufanya zinaa. Mfano huo pia kwa mwanamke, akamwacha mumewe kwenda kumtafuta mwanamume mwingine kwa ajili ya kufanya nini? Ya kufanya zinaa. Tena siku hizi wahusiana sasa, unapata wanawake wamekaa katika kikundi kimoja wanahusiana, bwana, utakuwaje na mume mmoja? Sawa, huyo alikuoa kihalali ni sawa sawa wewe mumeo, lakini tafuta na wengine ambao kwamba wanakushughulikia mahitaji yako. Kuna mmoja wa kusuka nywele tu peke yake, anashughulikia kichwa tu, mwingine ni mikono tu kuchorwa na kubandikwa bandikwa makucha, mwingine miguu tu, yaani mwili wake mzima huyu mwanamke ameugawanya kwa wanaume kwamba huyu kazi yake ni hii, huyu mwingine kazi yake ni hii. Pia kwa mwanamume mfano huu, ako radhi kumwaga mkewe, bwana, mke wangu mimi leo kazini kuna night shift, sitaingia, itabidi niingie usiku kule, nifanye kazi usiku. Kwa hiyo leo itabidi nisilale hapa nyumbani. Kumbe night shift ni nini? Anakwenda kuwatafuta wanawake wengine wa nje kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya kitendo cha zinaa. Sasa watu kama hawa ndio walolinganishwa na wale wakaiacha nyama nzuri wakaifuata nyama iliyokuwa mbaya. Na hivi ndio walivyo wanawake, na hivi hivi ndio walivyo pia wanaume. Labda mimi msinilinganishi katika kundi la wanaume, mimi ni mvulana. Kuna tofauti ya mwanamume na mvulana, sijaona, lakini waliozungumzwa hapa ni watu ambao kwamba wameingia katika ndoa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari yake. Thumma raa aqwaman, thumma raa thawran adhiman yakhruju min thuqbin. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona ng'ombe mmoja mkubwa. Yule ng'ombe anatoka katika tundu ndogo sana, anapitia katika tundu ndogo, anavuka upande wa pili. Yuhawilu an yauda fala yastati. Kisha wakati anapokuwa amevuka katika ile tundu, anajaribu kurudi kwenye ile tundu aliyovuka upande wa pili, anang'ang'ana arudi upande ule alikotoka, anashindwa. Utajiuliza amepita vipi? Kupita amepita, lakini kurudi anashindwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, na huu ni mfano gani naonyeshwa huyu? Akaambiwa, haulai qaumun min ummatika ya Rasulullah, hao ni watu miongoni mwa umma wako wewe Mtume Muhammad, watu ambao kwamba yatakallamu ahaduhum bikalimatin adhimatin fayaldamu alaiha, watu ambao kwamba yani mtu atalizungumza neno zito, atazungumza neno kubwa la kutisha, au kama si la kutisha, lakini neno ambalo kwamba linamkera msikilizaji, kisha baadaye akaye ajuta, kwa nini ninazungumza hivi? Kwa nini mimi nikazungumza hili neno? Yaani ikawa sasa ni majuto yanazunguka katika nafsi yake. Hii ni katika kutueleza kwamba mtu katika kuzungumza kwako, ima wazungumza na mtu, kwa sababu hazungumzi mtu isipokuwa azungumza na watu au mtu. Hasa chagua lile la kuzungumza, haijalishi unazungumza naye ni rafiki, ni mzazi, ni nani, haijalishi, chagua lile la kuzungumza, sababu siku zote ulimi una uwezo wa kuteleza. Muda mwingine ulimi huteleza, na wenyewe wanakuambia bora uteleze mguu uvunjike kuliko uteleze ulimi. Ukiteleza ulimi sasa ushaharibu vitu vyote wewe. Mguu ukishateleza una uwezo wa kupeleka hospitali ukatengenezwa na madaktari ukapona. Lakini sasa ukishateleza ulimi, neno lishatoka, haliwezi rudi tena. Watamani sasa ulifute, ndo halifutiki tena, lishatoka. Kama mtusi ushamtukana mzazi, watamani sasa uregeshe maneno nyuma, usimtukane, lakini ndo ushatoa matusi, muda ushapita. Kwa hiyo ndio mfano wa ile ng'ombe kupita katika tundu ndogo kisha inashindwa kurudi. Thumma raa aqwaman, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea safari yake, akawaona watu yahmiluna al-ithma min al-hatab, watu ambao kwamba wanabeba mizigo mizito katika vichwa vyao. Yaani kichwani mwake yule mtu amejitwika mzigo mzito, kisha wakati yeye ajaribu kuinuka, ule mzigo ni mzito, hauwezi, badala apunguze, achukua mwingine akaongeza juu ya kichwa. Akijaribu kuinuka anakuta hawezi kuinuka, badala apunguze anaongeza tena. Akijaribu kuinuka tena anakuta mzigo ni mzito, badala ya kupunguza anaongeza tena. Sasa inakuwa ni hali ya kuendelea, hawezi kuinuka, alafu mzigo anaongeza juu na juu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, waman haula, na hawa ni kina nani hawa? Akaambiwa hawa ndio wale watu wenye madeni. Mtu anakuwa na silsila min ad-duyun, ana madeni tele chungu nzima, yaani yeye maisha yake anakuwa ni madeni. Amekopa pale hajalipa, kwenda akakopa pale hajalipa, ameenda akakopa kule, mara kwenda amelipa kule, amekopa huku, akishalipa huku huku amekopa. Sasa inakuwa kila mara yeye ni mtu wa madeni tu, hajalipa hili anakopa hili, huku bado hajalipa, huku amekopa. Sasa ni mtu anakuwa na silsila min ad-duyun. Mata yusadidu, haya madeni analipa lini? Fi muntasifin yaum alqiyamati yawma la tanfa'u malun wala banun. Haya madeni anakuja kuyalipa siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba hayamnufaishi mtu mali yake wala watoto wake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita pahali akaonyeshwa mtu ambaye kwamba anaoga katika mto wa damu. Yaani yeye kila kitu anachokifanya, kila kitu chake ni damu, anaoga damu, anajinadhifisha na damu, kila kitu chake anachokifanya yeye kinatokana nini? Na damu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, huu ni mfano gani? Huyu bwana kuishi katika mto ambao kwamba sio maji yale, ni damu, ndio maisha yake anayoishi hapo. Akaambiwa haulai akalatu sukhti wal haram, hawa ndio wale watu ambao kwamba wanakula haramu, mali za mayatima wao wanazitaka, mali za wajane wao wanazitaka, kila kitu ambacho kwamba kinafungamana na watu wengine wapewe, yeye huchukua akafanya chake. Sasa siku ya Kiyama, hiyo ni moja miongoni mwa zile adhabu ambazo kwamba zinawasubiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa safarini akasikia sauti nzuri ya kupendeza inayosindikizwa na upepo mzuri. Anamuuliza Jibril, ma hadha sauti, na hii sauti ya nini? Nasikia sauti moja tamtamu hivi inasindikizwa na upepo fulani mwanana. Hii sauti ni ya nini na inazungumzia nini? Jibril alayhi salatu wasalam anamjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia hadha sautu janna, hiyo ni sauti ya pepo. Pepo inamlalamikia Mwenyezi Mungu, pepo inamwambia ya Rab, laqad kathurat ghurafi wa hariri wa dhahabi wa sundusi wa istabraqi wa lu'lu'i. Ya Rabbi, hakika vyumba vyangu vimejaa nguo za dhahabu, nguo za hariri, nguo za barjat, almasi, akwasi, mito yangu imejaa asal, iko mito ya asal, mito ya khamri, mito ya laban, mito ya maji. Wako wapi wale watu walioniahidi kwamba watakuja waishi ndani yangu, wavitumie hivi vitu kama wanavyotaka wao, wavitumie milele na milele? Wako wapi wale watu? Mwenyezi Mungu anainadia pepo akiambia, ya ayatuhal janna itmani, ewe pepo, hebu tulia, fanya kama kutulia hivi. Kwa sababu ya nini? Yadkhulu fil jannati kullu mu'minin wa mu'minatin wa kullu muslimin wa muslimatin la yushriku billah, ataingia katika pepo kila mtu aliyekuwa Muislamu wa kike na wa kiume, kila aliyekuwa muumini wa kike na wa kiume ambao kwamba hawamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fanya subra. Anauliza pepo, aradhitu, umeridhika? Pepo inamjibu inamwambia, naam radhitu, nimeridhika. Kisha Mtume mbele yake, wasamia sautan munkaran wa raihatan khabithatan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yasikia sauti nyingine mbaya, sauti ya kutisha, sauti ile imesindikizwa na harufu fulani mbovu hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Jibril, ni dakika mbili tu au matatu tu zilizopita tulikuwa tunasikia harufu nzuri na sauti nzuri. Sasa hivi imegeuka, tunasikia sauti mbaya na harufu mbaya. Hii sauti nayo ya nini? Na azungumzia nini? Jibril anamjibu anamwambia, hadha sautu nar, hiyo ndio sauti ya moto sasa, na hiyo harufu unayosikia ni harufu ya moto. Moto unamlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamwambia ya Rab, laqad kathurat salasili wa aghlali wa hariki wa sa'iri. E Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika moto sio vyumba vile, haina milango. Moto hauna milango, ni mashimo. Sasa namwambia Mwenyezi Mungu, mashimo yangu yamejaa silsili, Aghlali zimejaa vyuma, moto mkali, vimejazana katika mashimo yangu. Wako wapi wale majabari ulionaambia, ulionaahidi kwa watakuja kuishi humu milele, wale matariku swala, wale wazinifu, wale walaji wa riba, wale washirikina, walioko wajiona wamepinda, leo wako wapi? Na wataka leo waje waishi milele katika makazi yangu haya. Mwenyezi Mungu anamnadia moto, anamwambia ya ayyatuhan nar, ewe moto, hebu tulia, tulia. Kwa nini utulie? Yadkhulu fi nnari kullu kafirin wa kafira, anaingia katika moto kila aliyekuwa kafiri wa kike na wa kiume, wa muslimin wa mushrikin wa mushrika, na kila aliyekuwa mushriki wa kike na wa kiume. Anamuuliza Mwenyezi Mungu, anaiuliza pepo, umeridhika kuwa ndani yako wataishi washirikina wa kike na wa kiume, makafiri wa kike na wa kiume, umeridhika na pepo na moto? Unamwambia Mwenyezi Mungu, naam, radhitu, ndio nimeridhika. Kisha Mwenyezi Mungu akaijalia safari ikawa yenye kuendelea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaipata tena harufu nyingine nzuri, amesikia inanukia kwa umbali. Akamuuliza Jibrili, nimesikia harufu nzuri mara kwanza, kisha mara pili nikasikia harufu mbaya, sasa hivi nasikia tena harufu nzuri, lakini uzuri wa hii haina uzuri kama ile ya kwanza. Hii harufu nayo ni ya nini na inatoka wapi? Jibril alayhi salatu wassalam anamjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia tanba'ithu min alqabri mashitati binti Fir'aun. Hiyo sauti au hiyo harufu unayosikia ni harufu inayotoka katika kaburi la msusi wa binti wa Firaun. Anamuuliza, ya Jibril, inakuwaje mtu alikufa akazikwa, tutarajia katika kaburi lake tusikie harufu ya uvundo, harufu ya kuoza, kwa sababu ni mwanadamu yule alikufa akazikwa, inakuwaje tusikie harufu nzuri? Huyu binti kwani ni nani na alifanya nini na kwa nini iwe hivi? Jibril alayhi salatu wassalam akampa kisa chake kwa ufupi, amwambia katika nchi ya Misri aliishi Firaun, na tunapomzungumzia Firaun hatummaanishi Firaun yule aliyokuja katika zama za Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Firaun bimaana kwamba kila mfalme au kila aliyekuja kuiongoza nchi ya Misri jina lake aliitwa Firaun. Sawa sawa aliongoza kwa uzuri, sawa sawa aliongoza kwa ubaya, jina lake aliitwa Firaun. Yani ni laqab ya muluku Misri. Kila aliyeongoza nchi ya Misri aliitwa Firaun. Kila aliyeongoza nchi ya Ethiopia wanamuita Najashi. Kila aliyeongoza biladi Rum wanamuita Kaisar. Kila aliongoza biladi Fursi wanamuita Kisra. Sasa huyu Firaun ni miongoni mwa wale watu waliojiita Rabbu, mimi ni Mola. Kama namna Firauni yule wa Nabii Musa akisema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mola wenu wa juu kabisa. Huyu pia alikuwa akijiita Rabbu. Sasa wakati mmoja binti yake akisukwa nywele na msusi, mara ghafla shanuo ile ikaanguka chini. Ilipoanguka huyu binti akaliokota kwa kusema bismillahi ta'isa Firaun, kwa jina la Mwenyezi Mungu wallahi ameangamia Firaun. Anazungumza haya maneno na anayemsuka nywele ni mtoto wa Firaun. Kwanza yale maneno yakamkera mtoto, umesema bismillah, bi maana una Mwenyezi Mungu, una Mola mwingine asiyekuwa babangu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, umemwapiza babangu, umesema ta'isa Firaun, ni babangu mimi aangamie. Kwa kipi? Anamuuliza huyu msusi wa nywele, anamuuliza awalake rabbun ghairu abi, hivi una Mola mwingine asiyekuwa babangu wewe? Una Mwenyezi Mungu mwingine ulimtegemea sana kuliko babangu mimi? Yule binti akamwambia naam, rabbi wa rabbuki wa rabbi abuki llah, Mola wangu mimi na Mola wako wewe na Mola wa huyo babako anajiita Mungu, sote Mola wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Izza. Kwa hiyo huyo babako anajiita kwenu Mungu, hakuna Mungu wowote uko nao. Sisi tunajua Mungu ni mmoja, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi habari huyu binti akazichukua akampelekea babake, amwambia baba, yule msusi ana Mwenyezi Mungu mwingine asiokuwa wewe, kuna Mungu mwingine anamwabudu asiokuwa wewe, hebu muulize ni Mungu gani? Firauni anakuja kwa huyu binti anamuuliza, ni kweli unaye Mungu mwingine kuliko mimi? Amwambia naam, ninaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio Mungu wangu mimi.
Anamwambia fanya hivi, toka katika hiyo dini uliokuwa, rudi katika dini yetu sisi wana Misri, utasalimika. Vinginevyo ukiendelea kubaki katika dini hiyo, basi utaangamia. Huyu binti alikuwa ni mjasiri, anamwambia basi kama kuna jambo umeliamua Firauni, basi lifanye tu, kwa sababu kama ni mimi kurudi katika dini yako abadan siwezi. Akamwambia basi unastahiki sasa kupewa adhabu. Adhabu gani? Yakachemshwa mafuta. Kisha akaambiwa, lau kama wewe na mumeo na wanao hamtakubali kurudi katika dini yetu, mtabakia katika dini yenu ya Uislamu, tutawachemsha katika haya mafuta. Akamwambia naam, haina shida. Kama mmeamua kunichemsha mimi na familia yangu, bora tu tuwajua sisi innana ala haki, sisi tuko katika haki. Anamwambia Firauni, anamwambia kwa hiyo ndio umeridhika kweli, wataka kuchomwa katika mafuta kwa sababu hutaki kurudi katika hiyo dini? Akamwambia naam, nimeridhika mimi, nimeionja ile halawa al-iman, nimeonja ule utamu wa iman, mimi nimeuonja. Kwa hiyo kurudi katika dini yako ni kitu ambacho siwezi nikakifanya. Basi wakaanza kutumbukizwa mmoja mmoja katika ile karai ya mafuta. Iki kidole kimoja lau kitatumbukia katika mafuta ya moto, unauhisi ule uchungu mzima umeenea mwili mzima. Kaifu mwili mzima umetumbukizwa katika mafuta yanayochemka. Basi alitumbukizwa baba, wakatumbukizwa watoto, kisha baadaye akatumbukizwa mama. Mama wakati atakutumbukizwa aghairi, anakuwa na uzito, anamwambia bana, basi mimi niko radhi kurudi nyuma nikuabudu wewe Firauni. Kwa sababu ya nini? Sababu ya mtoto wangu ni mchanga, mtoto wangu ni mdogo sana, mimi niko radhi kuungua, lakini mwanangu siko radhi aungue. Sasa huyu mtoto anatamka, anazungumza. Ni katika wale watoto ambao kwamba walizungumza wangali umri wao wa kuzungumza haujafika. Mtoto anamwambia mamake, innaki ala haqi ya ummi, mamangu yuko katika haki. Kwa hiyo usiogope kuingia katika karai ya mafuta kwa sababu mimi ni mtoto mdogo. Innaki ala haqqi wal haqqu qawiyyun li'annahu ismun min al-asma'i llahi al-husna. Uko katika haki mamangu, na haki siku zote ina nguvu. Kwa sababu gani iwe na nguvu? Kwa sababu ni jina miongoni mwa yale majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majina yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo ingia katika hiyo karai pamoja na mimi nikiwa mgongoni mwako, tuteketeze sote. Basi mama akaingia, wakateketeza. Tafsiri yake ni kwamba walishauawa, wakazikwa katika kaburi moja kama ilivyokuwa ameacha usia. Sasa Mwenyezi Mungu akajalia ile kaburi kwa badala ya kunuka uvundo wa ile mifupa, sasa ni watu wananukia harufu nzuri, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaipata katika safari yake ya Isra na Miraj. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam safari iliendelea, akafikia hatua akalikuta gogo, mti ambao kwamba ulishakatwa ukawekwa kando ya barabara, kando ya njia. Na haya yote yakitokea, bado Buraki ako katika hali yake ya mbio. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya wanavyuoni. Kama ni maneno ya kuzungumza urongo, ni wao wenyewe walizungumza urongo, na kama ni ya ukweli, wao wenyewe wanajua ukweli wao. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu ambao alikuta gogo, kisha lile gogo lina asili ya miba, kando kando yake ni gogo lenye asili ya miba. Sasa kila anayepita karibu na gogo lile kumchania nguo, yani wewe ukipita karibu na lile gogo lazima lirarue nguo yako, lichane. Mtu yote anayepita pale lazima nguo yake ifanye ichanike. Akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu mfano nao ni mfano gani naonyesha? Akaambia haulai qatta'u turki, haulai qatta'u turki, hao ndo wale wanaokata, hao ndo wale wakataji njia, wanaokata njia. Yani ndio na siku hizi tabia imekithiri katika mujtamaa mzima wa Kiislamu. Vijana wajificha katika vichochoro, wawasubiria watu wenyewe waita kupiga ngeta, wasubiri katika vichochoro, kisha ukawa waibiwa kila kitu kilicho chako, kila kitu ambacho kwamba ni chako waibiwa. Sawa sawa, wataka au hujataka, utaambiwa tupatie. Tena mtu akwambia hizo pesa ulizozibeba kwa nzangu nipatie, ungefikiri nzake, yeye asema nzangu zipatie. Tena kama huna wapigwa, yani kwa lazima unazo utupatie, huna tukupiga. Haya ndio mambo ambayo kwamba ni katika uovu ambao kwamba umeenea katika mitaa.
Ndugu zangu watukufu wa Islamu, wizi na ukabaji wa dhahiri yamekuwa ni mambo ambayo kwamba ni ya kawaida sasa hivi, na ndio maana yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akayashuhudia katika safari yake hii ya Israi na Miraj. Imekuwa vijana hawajali, hawamjali mzee, hawamjali kijana mwenzao. Kila mtu hupigwa ngeta, kila mtu hunyang'anywa kilicho chake, wengine huja mpaka nyumbani wakapora kila kitu chako, mzee pamoja na mkeo na wana, kila kitu wakakupora, pesa zako zote wakachukua. Kisha baadaye wanatoka na kwambia tutakuachia shilingi 500, kesho asubuhi utafanya nini? Utaamkia chai na watoto wako. Hivi kweli mlikuwa na huruma na watoto wake, mngempora? Sasa hawana huruma, wamempora kila kitu, kisha baadaye wanamwachia na asubuhi utaamkia chai mzee. Ndio mfano wa lile gogo lile kwa njiani, kila anayepita katika lile gogo lazima ifanye nini? Limchane nguo yake. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika Baitul Maqdis baada ya safari ndefu. Nazala min buraqihi wa rabata Jibrailu alburaqa bihajarin bijanibi almasjid. Jibril akaja upande wa msikiti akalitoboa moja miongoni mwa mawe yaliyokuwa pale karibu, akamfunga Buraki. Na hapa kuna darsa. Hapa katika kumfunga Buraki kuna elimu fulani tunaambiwa sisi ummati Muhammad tuuelewe. Mfano gani? Labda mtaniuliza, kwani Buraki ni mbuzi au ni ng'ombe? Mbona afungwa? Au ana uwezo wa kumkimbia mtume pamoja na Jibril? Jibril na mtume wana uwezo wa kukaa pahali na wao wakajificha, kisha Buraki akakimbia. Hawana, Buraki hana huo uwezo, lakini amemfunga kuonyesha nini? Kuonyesha watu kwamba ukishataka kufanya jambo mtegemee Mwenyezi Mungu, lakini usimtegemee, usiache mlango wazi. Watoka kwako nyumbani, mlango kwa uacha wazi, kisha unasema tawakkaltu ala Allah, mlango mimi nauacha wazi, Mwenyezi Mungu atanilinda nyumba yangu. Watakuja watakupora kila kitu, wataenda zao. Funga kufuli, ikiwezekana kufuli tano, kisha sema tawakkaltu ala Allah, Mwenyezi Mungu sana kuacha nyumba yangu ilinde sasa. Kwa hiyo Buraki hawezi kukimbia, lakini walimfunga kuonyesha kwamba nini? Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumlinda zaidi, kutupatia funzo sisi kwamba qayyid wa tawakkal, funga kisha tawakkal. Kisha Mtume pamoja na Jibrili wakaingia katika msikiti. Ghafla wakaona watu wanajaa msikitini makundi kwa makundi. Kisha Jibrili akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ba'atha Allahu nabiyan wala rasulan illa wa huwa fi hadha almasjid, Mwenyezi Mungu hajatumiliza mtume wala nabii yoyote isipokuwa wote waliotumilizwa, waliopewa utume na unabii wote utawakuta hapa ndani ya msikiti. Na kweli akawakuta kuanzia Sayyiduna Adam mpaka Sayyiduna Isa alayhi salatu wa ala nabiyina salatu wassalam, wote akawakuta ndani ya msikiti. Na hawa wote ilikuwa ni kama hafla, wanafanyiwa hafla ya kwamba leo sasa mnamkabidhi mamlaka mtu ambaye kwamba sio nyinyi, kazi yenu nyinyi imeisha, sasa mamlaka yenu patieni Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa mamlaka mbele yao, akapandishwa daraja, akawaswalisha swala ya raka mbili. Kisha baadaye kikaletwa kinywaji, yakaletwa maziwa na pombe, lakini pombe si pombe yetu hii ya mtaani, ambapo kwamba mtu akishainywa anabadilika akili, sio pombe kama hiyo. Vinywaji vikaletwa, Mtume akaambiwa achague kinywaji gani atakipenda, akasema anachagua maziwa, akapewa maziwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akanywa. Kisha ikawa baadaye ni introduction sasa, kule kutambulisha, ana Adam, ana Idris, ana Nuh, ana Hud, ana Saleh, ana Ibrahim, mpaka Sayyidina Isa, mpaka mtume mwenyewe akajitambulisha jina lake kwa mitume wenzake na manabii, ana Muhammad, mimi naitwa Muhammad, mimi naitwa Mtume Muhammad. Kisha baadaye ndio ikaletwa sasa Miraj. Miraj ni ngazi ambayo kwamba imeundwa kwa kila sampuli ya dhahabu, almasi, fedha na kila sampuli ya madini. Ikaletwa ile ngazi sasa, tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza safari yake ya Miraj. Insha Allah kufikia hapa nitaikoma darasa yangu hapa palipobakia kuhusiana na kisa cha Miraj. Tutaendeleza siku ya kesho inshallah tukiwa na Ustadh Muhammad.
Kwa sasa Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.